Valentino Nouma.
Mm.
Valentino Nouma yeye amewaaga wana Simba. Mutual agreement imefikiwa na basi ameona kuondoka zake.
Mm.
Kuna taarifa nishawahi kuzipata kwamba Simba walitoa mikataba midogo sana kwa wachezaji wake ambao wamewasajili msimu huu, wengi ikiwa ni msimu mmoja mmoja, ili kuepuka kutoa fidia kubwa pale ambapo wanahitaji kuachana naye.
Mm. Mm.
Na Valentino Nouma ameanza kuonyesha mchezaji naondoka.
Mm.
Simba atasubiri kwa kiasi gani kupata fullback ya kushoto ambayo inaendana quality na Mohamed Hussein na kusalia kikosini hapo kwa muda mrefu kama ambavyo amefanya yeye?
Nadhani bado mtihani ni mgumu sana kwa scouting team ya klabu ya Simba Sports Club. Umetaja swala la wao wachezaji kupewa mikataba mifupi sana wakati msimu unaanza, msimu ambao umemalizika hivi karibuni. Nadhani pia walikuwa wana mtihani mgumu sana kupata wachezaji ambao wangeweza kuiadapt ama kuizoea project yao katika kipindi kifupi kwa mtazamo wa muda mrefu zaidi. Kwa maana hauwezi ukampa mtu mkataba muda mrefu ikiwa tathmini ambayo umeifanya kiufundi kabla ya kumsajili mchezaji huyo haikidhi vile vigezo ambavyo unavihitaji. Kama umetazama ya kwamba unamsajili mchezaji kwa ajili ya kumtumia kwa misimu 5 mpaka 10, maana tunaona kuna klabu zinasajili mchezaji zinampa mkataba muda mrefu miaka mpaka 10 kwa sababu wanaiona potential yake ni kubwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo Valentin Nouma kipaji chake kiliwashawishi Simba kumsajili, lakini nadhani kwa namna ambavyo anavyocheza, wakiutazama pia na product ambayo anaizalisha Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ndiye alikuwa anawania naye nafasi katika huo upande wa kushoto, waliona ya kwamba hataweza kutosha kwa kipindi ambacho wanatazamia kutengeneza Simba ambayo ni imara zaidi na ambayo itarudi katika ufalme wake. Mimi kwa binafsi nafikiri imekuwa ni hivyo kwa sababu tathmini za kiufundi mara nyingi kwa scouting team zinaangazia mchezaji ambaye anaweza kudumu katika timu kwa muda mrefu na kutoa huduma bora pale anapopatiwa nafasi ya kucheza katika kipindi ambacho atautumikia huo mkataba wake. Sasa kilichotokea ni kwamba Valentino Nouma, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, ameamua kuondoka mwenyewe na kwa makubaliano maalum kama ambavyo umezungumzia hapo na Simba Sports Club, makubaliano ambayo yanadhihirisha ya kwamba kuna wachezaji ambao wanaitumia professionalism yao ya kucheza mpira wa miguu katika kiwango cha hali ya juu pale anapoona kwamba hakuna.